Kenya.
Kenya ni nchi ambayo mimi nimeimba sana kuhusu Kenya.
Ndio, nasikia sana tangu muda mrefu.
Nimeimba sana kuhusu Kenya. Mwaka 2018 niliandika makala inasema kwamba mikopo inavyoingiza mataifa ya Afrika shimoni, mikopo. Na nikafanya analysis nzuri sana kwa kutumia baadhi ya tovuti mbalimbali ikiwemo African Exponent.
Ndio.
Kenya tangu mwaka 2010 mpaka mwaka 2018 alikuwepo Kenya, alikuwepo Zambia, alikuwepo Angola, alikuwepo Ethiopia. Haya mataifa ndo mataifa alikuwa anaongoza kwa kudaiwa pesa nyingi zaidi duniani. Kuna nchi inaitwa Sri Lanka. Sri Lanka, Mwambenja, ni nchi ambayo ilikopa sana, ikafika sehemu sasa ikawa inadaiwa bilioni 58, na bilioni 58 ambayo Sri Lanka ilikuwa inadaiwa sio kwamba ni pesa za Kitanzania.
Yes.
Hizi ni dola.
Sawa.
Hizi ni dola. Kwa hiyo baada ya COVID kuja, kukawa na lockdown maeneo tofauti tofauti duniani, uchumi wa Sri Lanka ukawa mbaya zaidi, wakakwama, wakafika sehemu wakashindwa kulipa pesa kwenye Benki ya Dunia na IMF, wakashindwa kabisa.
Ndio.
Yaani serikali imeshindwa. Na serikali inaposhindwa kulipa maana ni kwamba serikali sasa imeshindwa pia kutoa huduma kwa watu wake, barabara, maji, umeme, afya, usalama, mambo mengine. Ilifika hatua sasa akawa sasa anahangaika, anamuomba Urusi amsaidie angalau mafuta au unga, anamuomba si nani amsaidie, anahangaika huku na kule. Ikafika hatua wananchi wakaandamana kwa kipindi cha mwezi mmoja, wakawapuuza, ukabadilisha uongozi. Uongozi ulioingia madarakani umekuta umerithi matatizo ya uongozi uliopita. Bado wananchi wakaandamana, waliandamana mpaka waliingia bungeni, wakavunja bunge, wakachoma bunge, wakaogelea kwenye maswimming pool huko, wakakaa kwenye viti, ikawa ni fedheha, fedheha kubwa. Mwisho wa siku aliyekuwa kiongozi, waziri mkuu wa kipindi hicho wa Sri Lanka, ikabidi afanyaje? Ikabidi ajiuzuru. Si umeelewa? Kwa hiyo na mpaka sasa hivi Sri Lanka imekuwa ni nchi ambayo imefeli vibaya mno. Kwa sababu gani? Madeni. Haya, nilikuwa nasikia kesi moja hivi juzi Malaysia wanataka kuuza uwanja wao wa ndege. Jiulize na haya mambo kwa bahati mbaya sana Mwambenja, viongozi wetu, nilikuwa nawaambia jana redioni kwamba cha ajabu ni kwamba wananchi wanaelewa zaidi kuliko viongozi wanavyoelewa.
Ndio.
Viongozi wetu hamna wanachokijua.
Ni kweli, ni kweli.
Viongozi wetu ambao wako bungeni hakuna taarifa hawana.
Ni
Yaani hawana taarifa na hawana maarifa, wao ni masuti tu. Mimi mtu ambaye kavaa suti Mwambenja sasa hivi huwa kwanza kabisa nachomuona tunamdharau. Kila mtu kavaa suti tunamdharau kwa sababu najua huyu ni tapeli tu na huyu ni dalali mkubwa sana wa rasilimali za mtu mweusi.
kwa sababu wapigaji sasa hivi ndio wenye suti.
Ndio wenye suti, umeona? Kwa hiyo sasa pale nikaja nikagundua, kwa hiyo kumbe ndivyo nchi zinavyoenda. Bahati mbaya simu yangu ilivyoibiwa, kuna makala zilifutika. Niandika makala moja kuhusu Sudani, kwamba kwa nini Sudani wako vitani, ni makampuni. Umeona? Ni makampuni ambao makampuni haya yananyonya nchi, alafu makampuni, alafu viongozi wanatakiwa wafahamu.
Umeona?
Makampuni haya hayana huruma na wananchi. Hayana huruma na wananchi.
Wanaangalia maslahi yao.
Wao wanaangalia cha kwao. Angalia Kongo. Kongo na makampuni pale. Tangu yalisaini mikataba tangu 845 huko. Tangu 909 yako makampuni pale Kongo ya kutosha. Alafu yana renew mikataba kila kukicha. Sio umeelewa? Haya, nikaja kufuatia kwamba vita kumbe vya M23 na serikali ya Kongo. Sawa? Ni kwa sababu kipindi cha Laurent Kabila, cha Joseph Kabila, kumbe alivyokuwa mjinga Kabila alikuwa anawalipa M23.
Ni mikataba ile. Sawa.
Sio umeelewa? Alikuwa anafanyaje? Anawalipa kila mwezi milioni 1 mpaka milioni 2. Umeona?
Bora.
Dola za Kimarekani hizo, sawa? Zaidi ya bilioni 2 anawalipa.
Ndio. Ndio.
Alivyoingia huyu Felix akasema hapana, huyu ni utani, tuwalipe wauni. Tunalipa sisi matapeli. Umeona? Tulizolipa matapeli, akapiga block. Alipopiga block kumbe zile zilikuwa zinaingia upande wa pili, si Rwanda huko. Kwa hiyo Kenya leo wameandamana mara ya kwanza. Yule jamaa akajua, alipokuja kuongea, shida, angalia shida wanasiasa.
Ndio.
Alipokuja kuongea kwenye maiki akasema kwamba Ruto huyo kwamba amefurahi sana kuona watu wameandamana, amefurahi sana.
Ehe.
Kwa hiyo akawapongeza vijana kwa kuandamana, kwamba wameandamana vizuri, hawajafanya vurugu zozote zile. Wanasiasa huwa ni wajinga. Yaani akishika kipele kipaza sauti huwa ni wajinga sana. Umeona? Kwa hiyo sasa nimewapongeza vizuri sana, lakini I will engage with those kind of young people. Ati atawa engage nao. Sasa mimi ni swali la kwanza, hata nilikuwa naongea na redio zingine nikasema Mwambenja, hivi Ruto ndo aliyeamua, Ruto ndo bunge, maana bunge ndo lilipitisha huo mswada. Bunge ndo lilipitisha hiyo sheria. Sawa. Sasa nikasema maana huyu ndo bunge, kwa sababu ili kuwajibu wale wananchi inabidi bunge likae litengue ile sheria, livunje vunje ile sheria ambao wameongeza kodi katika kila kitu.
Zile sheria.
Yaani wamekuja kodi katika kila kitu, mpaka kwenye mkate kodi, kwenye mafuta kodi, kwenye sukari kodi, kodi katika kila kitu. Yaani kodi katika kila kitu. Si unaelewa? Kodi zimejaa kote huko.
Ndio.
Sasa bunge ndo limepitisha. Bunge likipitisha ndo mambo yale yale miaka ya nyuma kidogo. Bunge inafanya mambo yao, anakuja Kikwete anacheka na wananchi. Mna changamoto hiyo?
Ndio.
Umeona? Lakini bunge ndo limepitisha.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo jambo ambalo bunge limepitisha ili wananchi wawasikilize na wawaelewe, inabidi bunge hilo hilo, wanataka mabunge matukufu, Inabidi bunge hilo hilo, sawa, ndo likae tena, bunge tukufu hilo, bunge hilo hilo ndo likae, lifanyaje sasa?
Hilo bunge letu tukufu hilo
Livunje ule mswada upya, litengeneze ule mswada upya tena, ili wananchi waelewe kinachoendelea.
litengue.
Sasa yule wamemtuma Ruto kwamba huyu si rais akiongea watamsikiliza. Vijana hawa wa sasa hivi tena wa Kenya ambao wanasoma na wamesoma, ambao wana elimu kubwa sana ya kiraia, ambao wanajitambua vibaya mno, hauwezi kuwadanganya kwa hotuba za kipuuzi, hotuba za kipumbavu.
Wana akili.
Umeona msemaji wa Ikulu akasemaje? Haya maandamano vijana aliyefadhili ni Urusi, Vladimir Putin ndo kafadhili haya maandamano. Umeona shida? Huyo ni kiongozi
Ndio alichosema.
na huyo ni msemaji wa Ikulu ya Kenya.
Ndio alivyosema.
Kwamba haya maandamano haya yamefadhiliwa na Urusi.
Mjinga sana, usijaisikia hiyo.
Hiyo sasa tunafuatilia. Ndivyo walivyosema. Umeona? Sasa jiulize, unaenda kumsingizia Urusi, unasahau changamoto utakao. Sasa shida imekuja ni nini? Akasema hivi, wakiandamana tena tutawasapoti, tutawaunga mkono. Umeona changamoto hiyo? Yaani kana kwamba ni vizuri kuandamana, yaani kwamba anaenjoy kuandamana. Wakati huo huo amewaasaini polisi wanajeshi 400 wanakwenda kupambana na majangili kule Haiti.
Umeona?
Umeona sasa kodi za wananchi hizo. Umeona? Kwa hiyo manake Ruto yeye ni kiongozi ambaye nje ya dunia anataka akubalike duniani. Yaani yeye anacheza, yaani nilikuwa namwambia Mwakilembe, Ruto ni kama mchezaji ambaye anacheza na refa. Akipigwa mtama refa, umeona anapigwa mtama, unaona sasa anapigwa mtama. Ndio Ruto huyo. Umeona? Sasa wewe jiulize. Umeona?
Unajisafisha nje huku ndani wanaumia.
Yaani unapigwa mtama afu unacheza na refa. Refa angalia sasa kinachoendelea huku kwangu. Umeona? Mambo hivyo magumu. Kwa ni kama anatafuta huruma kutoka Umoja wa Kimataifa.
Refa.
Hoja ni nini? Alijiita hasla. Alijiita hasla mwanzoni. Mtoto wa mtaani, nimekulia mtaani, lakini Kenya inadaiwa mwezi wa 4 mwaka huu Kenya, mwezi wa 3 hivi mwaka huu Kenya ilifikisha ukomo wa kukopa, yani walizidisha sababu kukopa mwisho ni 55%, hapo taki kukopa tena.
Ndio.
Hapa wewe una vigezo vya kukopa tena. Kuwalipa. Kilichotokea ni nini? Ikabidi sasa ndo Ruto aende kukopa nje, ndo kukopa, ndo kukopa, ndo kukopa. Sasa matokeo yake ni nini? Kenya inadaiwa pesa nyingi sana, inatakiwa ilipe, sawa. Kwa njia pekee ya kulipa, kukopa imezuiliwa. Njia pekee ya kulipa. Nakumbuka Benki ya Dunia ilichokifanya, walimkopesha Kenya hela ili Kenya ilipe madeni. Unaweza ukajiuliza sasa,
Unamkopesha hela ili alipe madeni.
alikopeshwa ili alipe madeni, anakopeshwa hela ili alipe madeni, ili afanyaje? Ili apate awe na kigezo cha kufanyaje, cha kukopa tena. Mbona ilivyokuwa shida hapo.
Okay.
Sasa hivi akaona sasa hivi chatukopesheki, sasa hivi chatukopesheki Kwa hiyo sasa turudi kwa wananchi, ndo katika kila kitu mkate 16%, sukari si 5%, si nini, katika kila kitu, katika kila kitu wananchi wana mzigo tayari.
Bila deni na maana.
Wananchi wana mzigo tayari, unawaongezea mzigo tayari. Umeona? Kwa maana ni kwamba alivyokuja kuwaadaa juzi kama msijali wananchi wangu, mimi nimewapenda sana vijana. Vijana wale hawaitaki serikali ya Ruto, hawawataki wale wazee pale bungeni, hawawataki vijana hawa. Mpango uliopo ni kwamba wanataka 2027 pale bungeni waingie vijana tu,
Sawa.
waingie vijana wenzao ili waweze kuwashurutisha vijana wenzao waweze, yaani wanataka waingie vijana tu. Mpango uliopo ni kwamba 2027 wanatakiwa pale bungeni waingie vijana tu. Ruto amekwisha feli, na Ruto hawezi maliza hizi changamoto za Kenya, na Ruto hakuna kitu anaweza kufanya, na huyu utakuwa rais wa kwanza Kenya kuongoza kwa muhula mmoja, hawatampa tena.
Hawezi kumpa, ameshajichanganya.
Sasa hivi inatokea nini? Wamevamia bunge, wamevamia bunge na polisi wa Kenya walivyo ajabu, wanapiga risasi, wameua watu 8. Umeona? Unapigaje risasi kwa waandamanaji sababu ni haki yao kikatiba. Wameua watu 8. Mwanzilishi wa hayo maandamano amepotea, hajulikani alipo, ametekwa, Shedrack. Umeona?
Ndio.
Wamemteka mwanzilishi wa hayo maandamano. Haya. Mwingine anaitwa nani? Frank sina, naye ametekwa vile vile. Sawa. Maandamano yaliyopita watu wawili waliuawa.
Sawa.
Hivi ninavyozungumza 8 wamepigwa risasi nchini Kenya. Huenda idadi ikazidi zaidi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Ruto anazidi kujitengenezea mazingira magumu kwa Wakenya. Nakumbuka walishaandamanaga miezi mitatu kipindi cha Odinga juzi hapa mwaka jana alivyoingia tu madarakani, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu maandamano yalianza.
Ndio. Ndio.
Umeona? Hoja kubwa ni nini? Hali ngumu kwa wananchi ya maisha. Hoja kubwa ni nini? Uchumi wa Kenya uko chini ya watu wachache. Sasa serikali zetu hizi lazima kidogo ziwe makini. Nilikuwa naona juzi
Ndio.
pale bungeni wanavyobishana, lakini nikagundua kwamba kumbe hawa hawako kwa ajili ya wananchi.
Ndio. Ni wachumia matumbo, ni wachumia matumbo.
Yaani Mpina naye anabishana Bashe, huyu katoa hoja, huyu katoa, yaani wanashindana wao kwa wao kwamba nani mkali zaidi, nani mbabe zaidi, nani anakubalika zaidi, badala wafanye kazi kama Makonda anavyofanya kazi.
Ndio.
Makonda mwenzao hayuko, ashughuliki nao.
Ndio. Ndio.
Makonda mwenzao yuko busy na kazi, lakini wao wanashindana bungeni. Kwa hiyo nadhani nani Mwambenja, katika hii Afrika ambayo sasa hivi imekwama, ipo katika mzigo wa madeni makubwa, lazima viongozi wafikirie mara mbili mbili. Na nadhani kizazi hiki ambacho kipo sasa hivi madarakani, hiki kizazi hakiwezi kutatua changamoto za vijana, isipokuwa nadhani hiki kizazi kinakwenda kumaliza, kinakwenda kuongeza matatizo zaidi kwa vijana.
Ndio.
Umeona? Ndio maana unakuta mtu anaenda sehemu fulani anawafokea waandamanaji au anawafokea watu waliogoma baada ya kuzungumza nao.
Ndio.
Mfanya biashara afokewi, mfanya biashara unazungumza naye, unamsikiliza, yule ni kama mtoto tu, bwana, shida iko hapa, shida iko hapa. Unaongea naye kistaarabu duniani kote, hata Marekani.
Ndio, ndio.
Nakumbuka mwaka jana, kipindi cha COVID-19,
Ndio.
nani alikuwa kiongozi? Trump. Trump alikuja baadaye kabla hajaondoka,
Ndio.
baada alikuja akawaongezea wafanyabiashara, sawa, pesa za kutosha, za kutosha, umeona, ili waendelee kufanya biashara.
Ndio.
Mabenki yalivyoyumba sababu ya vita vya Urusi na Ukraine, benki nyingi za Marekani zilianguka. Zile benki Marekani ilitoa karibia si bilioni si 600 dola za Kimarekani, sawa. Kufanyaje? Kuwasaidia wafanya biashara wanyenyuke.
Waweze kufanya biashara.
Umeona, ukienda China, China imesimama pale ilipo leo Serikali ya China haigombani na wafanyabiashara wake hata siku moja, inawasaidia